Ni Jumamosi ya Novemba 19, 2016 na kukaribisha sana AyoTV na Millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na magazeti ya Hard News, gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, katika ukurasa wake mbele kuna habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inayosema Makonda Sirro washikana pabaya, RC huyo anika ushahidi mwingine wa shisha, kamishna wa polisi ahidi kutoa ya moyoni, lakini pia DCI Boaz asema nao wanachunguza tuhuma za rushwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema sasa ni dhahiri kwamba sakata la kilevi cha shisha limewavuruga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro, badala ya kila mmoja kutoa utetezi wake na namna operation za kudhibiti inavyofanyika. Hali ya kuvurugana huko imetokea baada ya Makonda kumtuhumu Sirro na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Susan Kaganda wakati wa hafla ya uzinduzi wa kituo cha uboreshaji huduma za umeme iliyofanyika Dar es Salaam juzi mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwamba huenda anapokea rushwa shilingi milioni 50 kutoka kwa kikundi cha wafanyabiashara 10, kila mmoja aliahidi kutoa shilingi milioni 5 waliomshauri azichukue yeye kila mwisho wa mwezi ili waendelee kufanya biashara hiyo, lakini alikataa kwa kile alichodai kuwa walikuwa ni mawakala wa shetani. Makonda aliendelea kutoa tuhuma hizo kwamba pengine kutokana na rushwa hiyo ndio maana Sirro na Kaganda wanalegalega kuwakamata wafanyabiashara hao waliomfuata ofisini kwake licha ya kuagiza kufanya hivyo. Licha ya Makonda kutoa tuhuma hizo, lakini Majaliwa alimtaka kufuatilia maagizo aliyowapa akina Sirro, na asipofanya hivyo atawajibisha kwa kushindwa kusimamia maagizo yanayotolewa na viongozi wa juu serikalini, ikiwemo kupiga marufuku biashara ya shisha jijini Dar es Salaam. Makonda aliendelea kuzizungumzia katika kipindi cha Power Breakfast kilichorushwa jana na kituo cha redio cha Clouds FM kwa lengo la kutoa ufafanuzi zaidi, na alisema anashangaa kuona vyombo vya habari vikizungumzia zaidi kauli yake baada ya kuelimisha madhara ya shisha. Pia alisema operation ya kutokomeza shisha jijini Dar es Salaam inaendelea na hadi sasa watu waliokamatwa ni wengi na taratibu zinafanyika ili kuweza kuwafikisha mahakamani. Katika hatua nyingine, kaimu mkurugenzi upelelezi wa makosa ya jinai DCI Robert Boazi alisema licha ya tuhuma za kina Sirro kufikishwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, lakini wao pia wana utaratibu wa kuchunguza tuhuma zinazotolewa dhidi ya polisi. Kauli hiyo aliitoa alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana katika ukumbi wa mikutano wa makao makuu ya jeshi la polisi. Wakati Boazi akitangaza uchunguzi huo, TAKUKURU nayo imetangaza kuanza kumchunguza Sirro na Kaganda dhidi ya tuhuma hizo zilizotolewa dhidi yao. Na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili hili la Mtanzania inasema Bulaya mstaafisha Wasira siasa, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili inasema Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza iliyoketi mjini Musoma imethibitisha mbunge wa jimbo la Bunda mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Esther Bulaya kuwa mshindi halali wa uchaguzi wa Oktoba mwaka jana. Hukumu hiyo imetafsiriwa na baadhi kuwa ni sawa na kumstaafisha siasa kutokana na umri wake Stephen Wasira ambaye alipambana naye katika kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo la Bunda wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Ushindi wa Bulaya ulipingwa mahakamani hapo na wapiga kura jimbo hilo wakidai haukuwa halali. Hata hivyo, hukumu ya mahakama hiyo iliyosomwa jana kwa zaidi ya saa 4 iliamua kwamba maombi hayo hayana msingi na yametupiliwa mbali kwa gharama. Akitoa hukumu hiyo pasipo uwepo wa Bulaya, wakili wake Tundu Lissu na Wasira, jaji akitoa hukumu hiyo pasipo uwepo wa Bulaya, wakili wake Tundu Lissu na Wasira, jaji wa mahakama kuu Noel Chocha alisema maombi yaliyotolewa na walalamikaji yakiitaka mahakama hiyo itengua matokeo ya Bulaya hayakuwa na msingi na kubatilishwa kwa matokeo hayo. Akitoa hukumu hiyo pasipo uwepo wa Bulaya, wakili wake Tundu Lissu na Wasira, jaji wa mahakama kuu Noel Chocha alisema maombi yaliyotolewa na walalamikaji yakiitaka mahakama hiyo itengue matokeo ya Bulaya hayakuwa na msingi wa kubatilishwa kwa matokeo hayo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili zinasema JPM ampeleka DCI diwani Kagera, ni habari ambayo inaendelea katika Ukurasa wa pili. Majambazi ya ua Nyamagana ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 8. Lakini katika habari za kimataifa kuna habari inasema Urusi yajitoa wanachama wa mahakama ya ICC, dakika 90 za kutoana jasho dabi Ulaya. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Wasira kapigwa kapigwa tena, mahakama ya halalisha anguko lake mbio ubunge, Bulaya ungana na wananchi Bunda kuserebuka. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema serikali yapiga stop uvaaji wa majoho shuleni, vyuo diploma. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe inasema Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amepiga marufuku matumizi ya joho kwenye sherehe za mahafali ya ngazi ya chini za elimu na kutaka litumike kuanzia ngazi ya shahada ili kulipa heshima vazi hilo. Waziri Ndalichako alisema hayo juzi jijini Mbeya alipokuwa na watunuku vyeti wahitimu wa mafunzo ya uongozi na usimamizi wa elimu kwa njia ya masafa iliyotolewa na wakala wa usimamizi na uongozi wa elimu ADEM. Alisema kwa sasa vazi hilo linaonekana kuwa ni la kawaida kwa kuvaliwa na wanafunzi mpaka darasa la awali, hali ambayo alisema halitakiwi kuendelea na badala yake livaliwe na wanafunzi kuanzia ngazi ya shahada na kuendelea. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili. Pia katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe kuna ripoti maalum inayosema unywaji holela wa viroba unavyoua nguvu za kiume. Na ripoti hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe nasema hili sasa ni balaa, wakati mamia ya wanywaji wakiendelea kuchangamkia matumizi ya pombe za kwenye kasha za mifuko ya nailoni maarufu kwa jina la pombe za viroba. Imefahamika kuwa unywaji holela huweza kumsababishia mtu madhara makubwa ya kiafya ikiwemo kupoteza nguvu za kiume. Tukiliangalia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari ambazo zinasema Bulaya mstaafisha Wasira siasa rasmi yatokana na ahadi yake hivi karibuni, yasahihishwa na rufaa kugonga mwamba. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kuundani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Mabadiliko maendeleo vinahitaji ubabe, asema waziri. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Wakili yaomba Kitili aachwe huru, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema ajuza mwenye ulemavu abakwa, na habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Mwanamke mwenye umri wa miaka 60 ambaye ana ulemavu wa viungo, mkazi wa kijiji cha Kemakorere, kata ya Nyarero, wilayani Tarime, anadaiwa kubakwa Novemba 15 saa 5 usiku na Wambura Nyaraita Oyesu mwenye umri wa miaka kati ya 25 mpaka 30, mkazi wa kijiji hicho. Baada ya kitendo hicho, Oyesu alitokomea kusikojulikana na jamii kuiomba serikali kuingilia kati ili kijana huyo akamatwe na kuchukuliwa hatua za kisheria ili liwe fundisho kwa wengine. Jambo Leo lilizungumza na mwathirika huyo ambaye jina lake linahifadhiwa, lakini mwenye ulemavu wa miguu na mikono, alidai kuwa siku hiyo akiwa amelala alisikia kijana huyo anamfuata kitandani na kumtishia huku akimwomba fedha na kisha kumbaka. Nilikuwa nimelala nikasikia kijana huyo anaingia chumbani mwangu ambamo nalala peke yangu, akaniuliza kwa nini nalala na nguo na akaniuliza vitu vitatu: pesa, mwili wangu na roho, kuwa nimpe kimojawapo. Nilivua nguo akalala na mimi kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 9 alfajiri. Niliogopa kupiga kelele, alisema bibi huyo. Alimwomba Rais John Magufuli asikie kilio chake hicho na kumsaidia usafiri, kwani pamoja na ulemavu hana baiskeli ya magurudumu matatu kwa ajili ya kutembea ili kupata huduma za kijamii licha ya kutendewa unyama huo. Tukiliangalia gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku kwa siku ya leo limeandika kesi ya uchaguzi wa Sirro hoi, mahakama kuu yasema hoja za kumpinga Bulaya hazina mashiko, mawakili wake kukata rufaa, Lissu aridhishwa na uamuzi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Magufuli Simba Chaweni mulikeni TAMISEMI, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 18. Bodi ya mikopo yatakiwa kutokimbilia mahakamani, majambazi waibuka tena Mwanza waua, rasi wa tetemeko apata mrisi Kagera. Lakini pia kuna habari inasema watoto chini ya miaka 5 kupewa vyeti vya kuzaliwa bure. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti Hili la Majira. Gazeti la Uhuru kwa siku ya leo limeandika Makonda na Sirro hapatoshi, licha ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kutekeleza kazi yake katika tuhuma hizo, lakini ni kawaida kwa jeshi kufanya uchunguzi wa kina katika suala hilo, na ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine nasema ukimwi bado tishio kubwa, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Magufuli ateua wengine, alikuwa DCI ahamishiwa Kagera, Jaji Warioba yumo. Siri ya ujenzi wa viwanda ya fichuka, bodi mpya NIC yazinduliwa na changamoto ya mapato. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Manchester United kuivaa Arsenal leo, na zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu limeandika Wasira pwa, jaji asema walalamikaji ni jipu, asitafute mchawi, Chadema walipuka kwa shangwe. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. RC Makonda asema nitaendelea kuwachongea, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Hofu wa China kuua soko la Kariakoo ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3, lakini pia habari nyingine zinasema diwani kutoka DCI hadi rasi ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 2. Uhakiki silaha warejea. Na katika habari za michezo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima inasema Ngoma Bosua gomea usajili Yanga. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima, na unaweza kuendelea kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi, ambapo gazeti la Sani kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi, na ukurasa wa nyuma vile vile lina habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Tukiliangalia gazeti la Risasi vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona lina habari tu nyingi, na ukurasa wa nyuma vile vile lina habari tu nyingi, na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Tukiangalia magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari unasema kiama Yanga, Hans Pluijm amng'ata sikio Lwandamina. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Kaburu achezea akili Yanga ni habari pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, na pia kuna habari za kimataifa zinazosema Man United dhidi ya Arsenal, Real Madrid Atletico, lakini pia record Man United ya mtesa Wenger. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema Klopp amtetea Chapombe Rooney, jeuri licha kukabiliwa na mechi ngumu, Wenger agoma kumchezesha Sanchez, Ribery apania kujizuia hasira, Rodgers yakubali lawama za Balotelli. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Tukimalizia na Mwanaspoti limeandika Mo amuonyesha jeuri Mfaransa wa Yanga, ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele na unaweza kuendelea kuisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwanasport. Amisi Tambwe azidi kumtafuna Mavugo Simba, ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika habari za kimataifa ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili zinasema Ronaldo na tizi za Atletico noma, Rooney majanga matupu aisee. Na tukiangalia habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema ni poa Wenger na siri ya Mourinho. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma na mbele wa gazeti hili la Mwanasport. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Kwa habari zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Vodacom kupitia promotion ya Kamata Mpunga bado inaendelea. Andika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Super.